Good news ni kwamba urafiki wa msanii Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz unazidi kuimarika kila kukicha. Yani kila siku tunaona ukaribu wao unazidi kunoga, tofauti na hapo mwanzoni walipoingia kwenye mgogoro. Lakini pia ikumbukwe kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz huko nyuma walikuwa ni marafiki wakubwa ile mbaya, yani pika pakua, kwa sababu Diamond Platnumz kipindi ana haso kimuziki alihaso pamoja na Ommy Dimpoz, yani kabla hawajatoka wafahamiki kabisa mpaka wamekuwa masuperstar pamoja na wamekaa kwenye mitaa ya karibu. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamjua vizuri Ommy Dimpoz na Ommy Dimpoz anamjua vizuri Diamond Platnumz. Kwa hiyo urafiki wao hapo katikati ukaja kuingia dosari na fujo ikawa ni kubwa kinoma noma, yani vita ilikuwa ni nzito ile mbaya. Lakini kwa sasa urafiki wao umeimarika na kuwa mkubwa zaidi. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na story, urafiki wao umeunganika kivipi, na kwa wale ambao wasiojua, je, ni kipi ambacho kiliwagombanisha na kipi ambacho kimewapatanisha tena? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko Bennett sana na Ommy Dimpoz usiku wa kuamkia tarehe 19 kwenye shughuli ya Haji Manara. Haji Manara alikuwa akisherekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa na jambo kubwa zaidi la kumvisha pete mpenzi wake aitwaye Zailisa ambaye ni mke wake mtarajiwa. Sasa Diamond Platnumz kila sehemu ambayo alionekana kwenye hiyo event, basi jua kabisa kwamba Ommy Dimpoz alikuwa yuko pembeni yake, kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi. Walikaa siti ya pamoja, lakini pia kwenye chakula walionekana wakiwa pamoja. Of course kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi kinoma noma, kwa sababu wawili hawa walikuwa ni washikaji wakubwa huko nyuma, lakini hapo katikati doa likaingia kwenye urafiki wao na wakawa maadui wakubwa ile mbaya. Yani vita ilikuwa ni nzito kiasi kwamba kuna kipindi Ommy Dimpoz alipata tatizo la koo, yani koo lake lilipata shida mpaka akapelekwa kwenda kutibiwa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo watu wengi sana wakasema kwamba eti Diamond Platnumz ndo amemlisha sumu na vitu vingine kama hivyo. Yani ilikuwa ni vita kubwa kinoma noma. Hapo unaweza ukaona kwamba vita yao ilifikia kwenye stage gani mpaka skando kuvuma kwamba Diamond Platnumz ndo amefanya hujuma ya Ommy Dimpoz kuweza kuonyeshwa sumu. Sawa eh? Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kitendo cha wawili hao kuonekana wakiwa tena pamoja, wanacheka pamoja, wana hang pamoja, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wote wawili kuweza kuweka tofauti zao pembeni na kukubali kukaa pamoja kama marafiki. Tukio la kwanza kabisa ambalo liliwashangaza watu wengi ni Diamond Platnumz wakati anaenda kuizindua Wasafi Festival kule mkoani Mwanza na Ommy Dimpoz kuonekana kwenye hilo tukio. Tena alimtambulisha pale na alifanya naye show pamoja kwenye jukwaa, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kwa sababu tulimisi kuwaona pamoja kwa muda mrefu sana kwenye jukwaa, hata kwenye ngoma moja, yani kwenye wimbo ambao wameshirikiana pamoja. Kwa hiyo wawili hao kwa sasa urafiki wao unazidi kunoga, unazidi kuimarika, ni kama zamani tu na hakuna tofauti yoyote ile. Kwa hiyo ni good news kwenye industry ya Bongo Flava, kwa sababu mgawanyiko unatengeneza mpasuko wa industry, lakini muunganiko unatengeneza kuwepo kwa nguvu moja ya kupush industry mbele zaidi. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.